فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd.
والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر.
Hapa kuna taaliki fupi kuhusiana na masala ya adhana ya Uthman radhiyallahu anhu. Ili swala mimi ninalo kwa sababu kuwatetea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada, na kuwatetea na kila aina ya uzushi wanaozushiwa hii ni katika amali saliha. Sasa kama tulivyoeleza kwenye khutba Ijumaa kuhusiana na masala haya yako wazi. Sasa kunaweza kukaja kauli za baadhi ya watu ambao wanajaribu tu kutetea batil kwa batil bila hujja wala burhan, bila hujja wala burhan. Na hii ni tabia yao, kwa sababu huko nyuma shai kubainisha masala fulani ambayo waliingia katika itikadi za kikhawarij. Walisema waumini wanaofanya au waliingia katika madhambi makubwa hawaingii katika neno la auliyaullahi mutlaqan, moja kwa moja, yani hata ikiwa ni katika kuwafarakanisha wao na makufara hawaingii. Na tukawabainishia kwa hujja na burhan, kwa adilla na aqwal ahli ilmi kwamba hii ni aqida ya kikhawarij na kiitizali, na huku ni kumkufurisha murtakibul kabira. Tangu mwaka 2017 mpaka leo wamefanya inad, hawakujibu hoja wala kuzipinga wala kuzibainisha, kuzivunja hoja wala kutaraja. Kwa hiyo wao ni tabia yao kuingia au kutetea mambo kwa batil. Nasallallahu salama wal afia. Sasa kuna maneno yamekuja ambayo nitaanza na haya, hapo kuna mengine ambayo ilikuwa nianze, lakini nitaanza na haya kwa sababu ya umuhimu wake. Anasema kabiruhum, kubwa wao anasema, na ndio maana masala mukhtalafu fi haijuzu kumbidaisha wala kuitakidi mwingine kama yupo ndani ya dhambi. Wewe ndio uko katika sawabu, unapata thawabu wakati jambo ni mukhtalafun fi. Akasema haijuzu kumwambia mtu fulani ana bid'a wakati jambo lina khilaf. Wazi, umeelewa kwamba jambo hili ni jambo, anasema jambo hili ni jambo la khilaf, kwamba je, adhana ya Uthman ni bid'a au si bid'a? Anasema jambo hili ni jambo la khilaf, haijuzu kumbidaisha mtu kwa jambo hili. Si mnaelewa jamaa? Sizushi mimi maneno yake na nukuu. Anasema haijuzu kumbidaisha mtu kwa jambo hili. Jazakallahu khairan, Allah akujaze khair kwa maneno haya. Sasa maneno haya ni rad, maneno yako hayo uliyosema unamjibu Shekhe ambaye unamtukuza na hutaki aambiwe kwamba amekosea, sikiliza alichokisema, halafu utangaze wazi useme kweli hapa shekhe kakosea na anahitajika huyu shekhe ataraja. Sikiliza alichokisema. Amesema shekhe huyu ambaye anajulikana kwa Hajuri katika kitabu chake cha Ahkamu Aljumaa maarufu Ahkamu Aljumaa, ukurasa wa 315, baada ya kueleza kwamba adhana ya Uthman ni bid'a, amesemaje? Semaje Hujuri? Sikiliza vizuri. Anasema wewe unasema masala khilafi haijuzu kumbidiisha mtu kwa masala haya. Sasa sikiliza shekhe ambaye unamuadhimisha wewe na watu wako, anasema hivi: amma man tabahu, yani Uthman, ama mwenye kumfuata Uthman ala dhalika alkhata, katika hili kosa la adhana ya kwanza ambayo ameiweka, baada bayani alhujja, baada ya kubainishiwa hoja, fahuwa fi dhalika mubtadi'un, basi huyu katika hiyo ni mtu wa bid'a. Nani kasema? Shekhe wako. Shekhe wake anasema hivi, la udhra lahu fi mukhalafati sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sahibaihi, hana udhuru katika kukhalifu sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahibu yake Abu Bakar na Umar, hana udhuru, ni mtu wa bid'a. Sawa. Kwa hiyo tunataka atangazie umma kwamba shekhe wake amekosea katika hili, kwa sababu ndio ugomvi wetu sisi, kwamba kweli shekhe amekosea katika hili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, bado tunarudi pale pale, kama masala haya ni khilafia, haijuzu kubidishwa mtu. Sasa vita vyote vya nini? Kwa nini sisi tulivyotoa hutuba ya kubainisha makosa ya kusema adhana ya Uthman ni bid'a na kuwabidiisha watu kwa kufanya adhana hiyo, mkalipuka? Mmelipuka nini wakati mmesema masala khilafia kuna kauli zaidi ya moja? Mnalipuka nini sasa? Hii inaonyesha kwamba masala mtu anapelekwa kwa hawa nafsi, kwa matamanio ya nafsi yake. Kisha mtu huyu analalamika sana kana kwamba anaonyesha amedhulumiwa. Umedhulumiwa nini? Maneno yako mwenyewe yanajihukumu. Halafu waambie wenzako wengine ambao uko nao hapo na kwingineko katika baadhi ya mikoa, waambie mimi namkosoa shekhe wetu, anasema anayefanya adhana ya Uthman ni mubtadi, baada ya kubainishwa hoja. Waambie namkosoa kwa sababu mimi naona haifai kumbidiisha mtu, waambie ili waache, na usipofanya hivyo umefanya khiana. Jambo lingine katika mambo, kuna sitogusa kila kitu, lakini kuna vitu vinachekesha sana. Anasema kwamba ukisema ni ijmaa, ni ijmaa na haifai kukhalifu ijmaa, kwa sababu ukikhalifu ijmaa, anasema kukhalifu ijmaa ni kufru. Kukhalifu ijmaa ni kufru. Subhanallah, mimi hebu mtu aongee kielimu jamani. Yaani katika sheria, labda nikueleze kitu kimoja, labda ufahamu ni hivi, sio urudi darasani upya au vipi, wallahu a'lam. Mimi nikiongea huwa sipendi kuingiza kejeli kejeli au matusitusi kama wao, kwa sababu sio lengo. Ni hivi, maulama wanaweza kafanya ijmaa kwamba jambo fulani ni haramu. Haramu yenyewe ima iwe ni kufru au iwe ni shirki au iwe ni bid'a au iwe ni masia ya kawaida. Kwa hiyo mtu akikhalifu ile ijmaa, ile kufru, wamefanya ijmaa kwamba hii ni kufru, halafu wewe ukasema si kufru, naam, unaweza ukaingia katika kufru. Wawe tayib, wanaweza akafanya ijmaa katika jambo la masia, Kwamba hili ni maasi, ijma kwamba hili ni maasi. Ukikhalifu ile ijma, mfano ukafanya yale maasi na huku ni muslim, unakufuru. Ijma ya ahli ilmi kwamba pombe haramu, si ndio? Hivi mtu akanywa pombe, kwa sababu ameleta hii mkarana kwamba mbona nyinyi kama ni ijma, mbona nyinyi mkhalifu hamuadhini hiyo adhana ya kwanza? Kwa hiyo tumekhalifu hatuadhini. Kwa hiyo ijma kwamba pombe haramu, alafu mtu kanywa pombe. Kwa hiyo mtu kwa kunywa pombe amekufuru. Yaani mtu anakufuru kwa kunywa pombe. Ukiamini hivyo maana yake umeamini itikadi ya kikhawarij ya kumkufurisha murtakibul kabira. Hey, kuna khalali hawa katika akida yao, ufahamu wao wa tauhidi bado yani shida, kwa sababu nimewanakish huko nyuma, wana ufahamu mbaya sana kwenye tauhidi. Sasa nakwambia ahli ilmu wanaweza kafanya ijmaa kwamba swala hili ni wajib, na kugeuzia upande wa pili ijmaa kwamba swala ni wajibu, alaysa kadhalik? Tariku swala ni kafir, tariku swala pamoja na kwamba kuna aqwala ahli ilmi kama ni amdan au tasahulan na vitu kama, lakini tariku swala ni kafir, si ndio? Tayib, ahli ilmi wana ijmaa, wanaweza kafanya ijmaa katika jambo la mustahab, sawa, jambo ambalo ni mustahab au jambo ambalo ni sunna. Kwa mfano ahlul ilmi wana ijmaa, wamefanya ijmaa kwamba kufunga siku ya Arafa ni sunna, si ndio? Si ijmaa hiyo kwamba kufunga siku ya Arafa ni sunna, kuna si ijmaa. Sasa imefika siku ya Arafa mtu hakufunga, anakufuru? Hiyo sasa sio kidogo. Tayib, ahlul ilmi wana ijmaa kwamba kupiga mswaki ni sunna. Sasa ikatokea mtu hakuja kupiga mswaki, anakufuru. Sasa vitu vidogo, abjadiyati, vitu vidogo vya watoto wa ibtidai wanavijua, wewe uvifahamu? Yaani inakuwaje namna hii? Mimi sielewi. Elimu hii mtu ameitoa wapi? Mimi sielewi. Hivi jamaa mnaelewa? Lakini anasema ukikhalifu ijmaa umekufuru. Ahli ilmi wana ijmaa kwamba kupiga mswaki ni sunna, usipopiga mswaki umekufuru. Huu ufahamu unatoka wapi? Hii dini inatoka wapi? Ufahamu unatoka wapi katika dini? Ajibu wallah, maajabu. Sasa maneno mengine ya ajabu, wewe siwezi kuongea yote kwa sababu ameambiwa kwamba tumesema kwamba tumenukuu kwamba riwaya alionasibishwa Ibn Umar, kwanza kuhusu Ali ibn Abi Talib, anasema nyinyi ndio mthibitishe kwamba Ali ibn Abi Talib hakutekeleza dhana ya kwamba mthibitishe kwamba Ali ibn Abi Talib katekeleza adhana ya nani? Ya Uthman. Jamaa wao wanadai kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimkhalifu Uthman katika adhana na alimpinga Uthman katika adhana, na wanadai kwamba Ali ibn Abi Talib ni katika waliomuunga mkono Ibn Umar kwamba adhana ya Uthman ni bid'a. Ndio tunataka uthibitisho wa isnadi wa hayo maneno au hiyo mukhalafa wa Ali ibn Abi Talib kwamba yeye alimkhalifu Uthman. Wewe ndio unathibitisha kwamba alimkhalifu, wewe ndio unathibitisha, sio mimi. Wewe umeleta kaida al-muthbitu muqaddamun ala an-nafi, si mimi. Wewe ndio unathibitisha, unasema alimkhalifu na unanasibisha kwamba walimuunga mkono Ibn Umar kwamba hiyo adhana ni bid'a. Sasa wewe ndio thibitisha, wewe ndio unathibitisha, thibitisha kwa dalili, usigeuze kibao kwetu. Halafu Al-Allama Rabi' bin Hadi al-Madkhali tumeeleza kwamba kwanza yeye ndio alitoa hiyo hoja. Halafu kuhusu riwaya inayonasibishwa na Ibn Zubair Maana anasema aliambiwa kwamba hiyo ni dhaifu, amesema ni dhaifu. Nani kadhoofisha? Sheikh Rabi'. Anasema Sheikh Rabi' muhaddith, Sheikh Rabi' muhaddith. Subhanallah, ajib. Anasema kwani Sheikh Rabi' muhaddith? Mpaka dunia leo hujui kwamba Sheikh Rabi' muhaddith. Sikiza Sheikh Albani rahimahullah anasemaje? Anasema kuhusu Sheikh Rabi', anasema imamu al-jarh wa at-ta'dil fi hadha al-asr, ni imamu wa jarh na ta'dil katika asri hii. Hawezi kusifiwa hii isipokuwa muhaddith. Wewe fahamu tena wale martaba ya juu. Anaeleza Sheikh Muhammad Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Banna, na Sheikh ambao alikuwa Saudi rahimahullah al-Farik, Sheikh mkubwa katika maulama wakubwa, anasema suila hali Sheikh Rabi' yuaddu min kibar ulama, aliulizwa je, Sheikh Rabi' anazingatiwa ni katika maulama wakubwa? Faqala, akasema Sheikh Muhammad, man fi hadha al-asr wama qablahu, yani kabla ya muda mfupi wa zama zetu hizi, nani katika zama hizi na kabla ya muda mfupi wa zama zetu hizi, yaarifu haqiqata julla duati mithlahu, ambaye anafahamu hakika wa maduati mfano wake? Man, nani? Wayaarifu bidalili walburhan, na anafahamu kwa dalili na burhan. La yatakallamu an ahadin illa bidalil, hamzungumzi yoyote isipokuwa dalili. Walidha ana aqul, na kwa sababu hiyo mimi nasema an Rabi'i Hadi, kuhusu Sheikh Rabi'i bin Hadi, ka Yahya ibn Ma'in fi hadha al-asr. Subhanallah, anasema ni kama Yahya ibn Ma'in katika zama hizi. Mnamjua Yahya ibn Ma'in? Yahya ibn Ma'in kibaru muhaddithin, anasema ni kama Yahya ibn Ma'in. Tena anasema ana aqul, mimi nasema inna Rabi'a ibn Hadi, hakika Rabi' ibn Hadi Yahya ibn Ma'in hadha zaman, ni Yahya ibn Ma'in wa zama hizi. Sasa wewe nani wewe? Wewe unasema Yahya wewe muhaddith. Sikiliza maneno ya wanachuoni. Kasome Sheikh Muqbil min hadha alwadi anasemaje kuhusu Sheikh Rabi', bali anastafid katika mambo ya hadithi kutoka katika vitabu vya Sheikh Rabi'. Kama hufahamu, anamheshimu Sheikh Rabi'. Sheikh Abbad na wengineo wanasema Sheikh Rabi' ni katika ilmu wanaojishughulisha na ilmu ya hadithi. Tayeb, kisha shekhe wako Hajuri awe ana haki ya kusahihisha na kudhoofisha hadithi isiyo Sheikh Rabi'. Mashaallah. Sheikh Muqbil awe na haki, Sheikh Rabi' hana haki. Sheikh Albani ana haki, Sheikh Rabi' hana haki. Mashaallah. Haya bwana. Kama kusema kwamba tunaita baadhi ya vituo kwa majina ya Uthman, sijui tunamridhia, hii la yani kwamba hamumtani, mnamtani kwa kunasibisha adhana yake kwamba ni bid'a. Alafu sisi ugomvi wetu ni kusema ile adhana ni bid'a, kwamba Uthman amezusha bid'a. Sisi ndio ugomvi wetu. Kuhusu utekelezaji wa hiyo adhana tumesema Ibn al-Allama Albani ameeleza ikiwemo sababu, ikipatikana sababu ni aula itekelezwe kwa sababu jambo mustahab ni sunna. Isipopatikana sababu basi ni aula itumike kama zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajasema ni bid'a. Wewe unasema ni bid'a. Sawa sawa tumetekeleza au hatujatekeleza, sawa sawa tumeadhinia sokoni au sio sokoni, wewe umesema ni bid'a na kwamba aliyeizusha Uthman amezusha bid'a. Hapa ndio ugomvi wetu. Hatuzungumzii sokoni sio sokoni, mmesema amezusha bid'a Uthman. Amezushaje bid'a sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ugomvi wetu uko hapa. Sawa sawa umetekeleza, sawa sawa tumetekeleza, hatujatekeleza, imetekelezwa sokoni, haijatekelezwa sokoni, mmesema amezusha bid'a. Na tumesoma maneno ya ahli ilmi mengi, haina haja ya kurudia kuhusu swala hilo. Ama kuhusu hiyo riwaya ya Ibn Zubair ambaye amesema Sheikh Rabi ni nani? Sheikh Rabi ametoa hoja kwa nini ni dhaifu, kwa sababu ndani yake katika isnadi yake kuna mudallis.
Na mudallis katika isnadi akisema an, akipokea alafu akisema an, mudallis akisema an, riwaya yake haikubaliki. Labda kuwa riwaya inayoipa nguvu, lakini haikubaliki. Na hapa leteni sasa, toeni yani uvunjeni hizi hoja. Labda useme sasa kwamba mudallis akisema an, akileta an ana, yani akisema an inakubalika. Wewe useme, na utakuwa mtu wa kwanza duniani kusema maneno haya, mtu wa kwanza duniani, na itakuwa ni kituko na maajabu. Kwa ameeleza sababu nyingi na kuwepo shaka na kuwepo vitu vingi tu vya kihadithi. Sasa wewe unakuja tu unasema kwani yeye ni muhadith, kwani yeye ni muhadith. Bomoa hizi hoja kielimu, sio unakuja tu unazungumza maneno ya juu juu tu, mara unatukana watu, unaleta mambo ya uasabia, unaleta mambo hii ni jahili. Yaani unaonyesha jinsi gani unaishi katika zama za kama vile mtu anaishi katika zama za jahilia, si jahili. Nataja watu kwa rangi, kwa kabalia, kwa hii si maajabu kabisa. Yaani mtu kweli unaweza kuwa shekhe ukataja mambo kama mambo ya namna hiyo, fulani fulani sijui mtu kabila gani. Sasa ina maana gani? Yaani kama vile kunataka kuonyesha istihjani, dharau fulani na kuleta chuki. Na watu wa namna hiyo haifai kuwa madai. Mtu analeta chuki za kikabila, za kirangi, hafai kuwa dai. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum ish shu'uban wa qabaila ish litaarafu. Sio kuambia watu kwa makabila yao, kwani mambo hayo kwetu hapa Tanzania hayapo. Wewe ukiyaleta maana yake una jambo fulani unalikusudia, tena katika sigha fulani. Nasallallahu salama wal afia. Halafu nyinyi leteni mwanachuoni hata mmoja ambaye amemkosoa Sheikh Rabi katika kudhoofisha hizi riwaya. Maana kama msilete maneno yenu, sijui oh Sheikh Rabi kwa ni nani? Haya, sio kwa maulama, muhaddithu al-Jazira yuko Sheikh Abdul Muhsin Abbad al-Badr. Mpelekeni hizi hoja za Sheikh Rabi, alafu muone atasema nini. Mpelekeni Sheikh Fauzan, mpelekeni mufti na wengineo katika ahlul ilmi al-kibar, wapelekeni wako hai. Alafu wamhukumu Sheikh Rabi katika kuhukumu kwake hizi hadithi au hizi riwaya kama ni dhaifu, kwamba ni dhaifu. Msilete tu maneno ya ajabu ajabu hapa kwamba yeye kama kwani yeye ni nani? Wewe kwani wewe ni nani unazungumza? Anta man?
فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني.
Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكاني. أنا حية.